Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ahmadullah taala usalli wa usallimu ala rasulihi alkarim wa ba'd. Kwa mara nyingine tena, wapenzi ambao mnafuatilia kipindi chetu cha lugha, leo tunaendelea sehemu ya dhamiri, sehemu ya pili. Tumeandalia jedwali letu hili ili kupata wepesi kuweza kuelewa kujifunza lugha ya Kiingereza, ya Kiswahili pamoja na ya Kiarabu kwa wakati mmoja. Tunajifunza lugha hizo kwa kupitia njia hii nyepesi. Tuna lugha ya English, tuna Kiswahili, tuna na Kiarabu. Lakini tukasema katika ile darasa letu la kwanza lililopita, baada ya kuorodhesha vile vitu vyote ambavyo tunapaswa kuvisoma, tukasema tunaanza na dhamiri au pronouns. Kwa hivyo tuliona darasa namba 1, leo darasa namba 2, tunaendelea sehemu ya pili. Katika kuzungumza, mtu hawezi kuzungumza peke yake, lazima atakuwa anazungumza na mwenzie au atakuwa anamzungumzia mtu ambaye hayupo. Kwa hiyo leo tunaona nukta ya yule msemaji na anayemsemeza au anayemzungumzisha, mzungumzaji na anayemzungumzisha, kama hivi mimi na wewe. Hivyo tutatumia sehemu ya pili ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunasema utakuwa na mwenzio unayezungumza naye, anaitwa second person speaking to, au kwa lugha ya kitaalamu zaidi audience. Kwa hivyo ukija katika lugha ya Kiarabu tunasema huyo anaitwa al-mukhatabu, ni mwanamume anakuwa anayesemezwa. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema male, lakini akiwa mwanamke anaitwa al-mukhatabatu, mwenye kusemezwa mwanamke, mwenye kuzungumzishwa mwanamke. Kwa hiyo tunasema female, ambayo katika upande wa jinsia katika jenda yetu tunasema kuna muannath na mudhakkaru, au kuna mudhakkaru na muannath. Kwa lugha ya Kiarabu mudhakkaru ni male, kwa lugha ya Kiingereza. Kiswahili tunasema mme. Muannathu ni mwanamke kwa lugha ya Kiswahili. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema female. Hawa wote ni audience ambao al-mukhatabu msemezwa mwanamume bilughati al-arabia, al-mukhatabatu msemezwa mwanamke au msemeshwa au msemeshwaji au mzungumzishwa, mwenye kuzungumzishwa. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiingereza kwenye jenda tunasema ni hivyo, lakini nikumbukwe hii ni sehemu ya pili ya yule speaking to audience. Kwa hiyo kwenye singular tunasema singular maana yake tunasema ni umoja. Lugha ya Kiingereza singular, kwa lugha ya Kiarabu tunasema al-mufrad, kwa lugha yetu ya Kiswahili tunasema ni umoja. Kwa hiyo tuje tuone tutatumia neno gani katika sehemu hii kwa neno la Kiingereza. Katika Kiingereza kama tunavyoona huku tutasema you kwenye upande wa umoja. You kwa maana ni wewe. Wewe, mwanamke, wewe. Hapo itategemea sasa unaongea na mwanamume au mwanamke. Kwa hiyo kama katika lugha ya Kiarabu neno you litakuwa anta kama unamwongelesha mwanamke, mwanamme. Anta itatumika kwa mwanamme. You kwa lugha ya Kiingereza, you wewe Kiswahili, anta wewe Kiarabu. Mwanamume. Akiwa mwanamke utasema anti, akiwa mwanamke utasema anti. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya kwanza ya umoja. Neno anta au anti linaingia katika lugha ya Kiarabu kama tulivyokwisha kusema katika darsa zetu zilizotangulia, inakubaliana na uwili. Kwa hiyo kuna sehemu ya uwili utasema antuma, antuma kwa lugha ya Kiingereza utasema you, kwa lugha ya Kiswahili utasema ninyi, ninyi. Kwa hiyo uwili antuma kwa Kiarabu, kwa Kiingereza tunasema you. Hii uwili inaingia sehemu tatu. Ima anaweza akawa mwanamume na mwanamke, yaani kama ilivyokuja hapa kwenye umoja, anta na anti, mwanamume mmoja mwanamke mmoja, wakiwa pamoja unataka kuwasemeza utatumia antuma. Wakiwa wanaume wawili Au hata watoto kama vile wavulana tunaita wakiwa wawili, wavulana wawili utasema antuma, na kama atakuwa wasichana wawili au wanawake wawili pia utatumia hiyo antuma, hao ni wawili. Kwa hivyo kwa lugha yetu ya Kiswahili hapo tayari wingi ushaanza, unasema ninyi, sio nyinyi, sio Kiswahili. Kiswahili kifasaha kizuri, ninyi. Kwa hiyo ninyi inaanzia hapa kwenye uwili. Kwa hivyo hiyo ifahamike. Lakini ukija katika neno la Kiingereza hapa sijaweza kujua uwili ni nini. Lakini inafahamika Kiingereza kitoka kwenye umoja unaenda kwenye wingi, singular inaenda kwenye plural. Kwa hivyo tumepata uwili Kiswahili na tumepata almuthanna bilughati alarabia hakadha. Lakini fi lughati English hatuna neno hilo katika lugha ya Kiingereza, hatuna neno hilo. Lakini wa fauqa kulli dhi ilmin alim, kama na kwenye wajuzi kuna wajuzi zaidi, huenda mwingine atakuwa anajua hilo. Basi hii ni ilmu ambayo nilopewa na Mwenyezi Mungu kupitia sababu ya viumbe kunijuza mimi, mashekhe wangu, walimu wangu wa secular na wa religion. Mwenyezi Mungu awafahamishe na awepesishie dunia yao na akhera zao na turehemu pamoja nao. Kwa hivyo tunatoka katika upande huu wa pili, tunakuja upande wa plural. Plural kwa Kiingereza, ndio maana tukaweka neno English plural. Bilughati al-arabia naqulu ish aljamu, wingi. Wingi kwa Kiswahili yetu, Swahili wingi. Kwa hivyo tukiingia kwenye kolamu hii ya plural tunaona kwa English tutasema you. Kwa lugha ya Kiarabu tutasema antum. Hiyo inatumika kwa jinsia ya kiume, watu wanaume. Ndio maana hata ukifuatilia antum, antuma, anta, hii hapa unakutana nayo mudhakkar, tena mukhatabu ile kule anakuwa mukhatabul mudhakkaru, anayesemezwa ni mwanamume. Kwa hiyo anta, wewe mwanamume mmoja, antuma, nyinyi wanamume wawili au nyinyi wawili, inawezekana taka mwanamume na mwanamke. Antum, ninyi wanaume wengi, ninyi wanaume wengi au wavulana wengi. Hiyo ni lugha ya Kiarabu. Tofautisha tena, kuna antunna, hii ni kwa wanawake, utatumia antunna, ninyi wanawake wengi unaowasemeza, iwe kwa uso kwa uso au kwa njia ya simu. Kama sasa hivi unaweza kuongea na watoto wako kwa njia ya simu, kama ni jinsia ya kike au ni jinsia ya kiume. Kwa lugha ya Kiswahili neno you au antum au antunna, hapa kwenye wingi tunapata ninyi. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tushapata neno antum ni wanaume wengi, ambao asili yake imetokana na anta mwanamume mmoja, antum, antuma wanaume wawili, antum wanaume wengi. Basi na wasichana au watu wanawake, jinsia ya kike utatumia kama mmoja anti, kama wawili antuma, kama wengi antunna. Hilo moja. Kwa lugha yetu ya Kiswahili tunasema hizo zote zinatafsirika ninyi. Lakini katika lugha ya Kiingereza kwa kuwa tunasoma dhamiri tu tunasema you. Si vibaya kwa kuwa washakuwa wengi tukaongeza r ambayo inaashiria wingi. Kwa hiyo hapa unaweza ukaweka hivi kwa sababu tumekuja kwenye wingi. Na hata katika hii antuma si vibaya ukaongeza neno a, ukaongeza you and you are going to, you are going, namna hiyo utamwambia. Alafu katika upande wa pili tunasema nukta ya pili, ikiwa wanawake wamechanganyika na wanaume au watoto wa jinsia ya kiume wamechanganyika na jinsia ya kike, wane wasichana na wavulana, swali linaweza likaja hivi, utatumia neno gani kuwasemeza? Niongee wasichana kivyao alafu niongee wavulana kivyao? Au hata kwenye makonferensi yetu huko, makongamano mbalimbali, inawezekana kuna wanaume na wanawake. Usipate tabu, tumia neno antum. Ikiwa kuna wanawake na wanaume, tumia neno antum. Hapo wataingia wanawake na wanaume, na utawapa taadhimu wanamume na utawapa taadhimu wanawake, yani utawatukuza wanamume na utawatukuza wanawake. Na kutukuza kwako huko sio wewe ulioanza, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala aliposema arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu, mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo Ukimdhalilisha mwanamume, kwa mfano mimi niko peke yangu, labda wanawake wako 100, umekuja ukaona utusalimie kwa dhamira ya kike, hapo utakuwa umeenda kinyume na misingi ya lugha, umenidhalilisha na mimi pia, na umedhalilisha vile vile dini ya Uislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kashamtukuza mwanamume. Kwa hivyo itabidi dhamiri ya kiume ibakie hapo, na wanawake nao watapata izza, watapata sharafu, watapata utukufu kwa kitendo cha kutumia dhamiri ya jinsia ya wingi ya wanaume ambayo ni antum, kama tulivyokwisha kuona. Kwa hivyo darsa letu hili kwa leo tunasema tunaishi hapa. Kwa wale ambao watapenda kufuatilia kipindi hiki, usiache kusubscribe hapo down and to views, ili mradi uweze darsa zikiingia uwe unapata. Twende kidogo kidogo, kubali kuwepo kwenye darsa yetu ili utapata mengi siku zijazo usoni. Unaweza ukajua lugha mojawapo katika hizi tatu, au unaweza ukajua mbili au zote tatu kama utakuwa ni mgeni wa lugha hizo. Tunaishia hapa sehemu ya dhamiri ya sehemu ya pili ya audience, kwa wale watu ambao unaozungumza nao. Ila liqa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.